Na shirika lisilokuwa la kiserikali hapa nchini Tanzania, yaani TPSF, wamesema kuwa mradi maalumu wa kutoa mafunzo ya ujuzi mbalimbali umelenga vijana ili kuweza kujitengenezea uchumi na kuondokana na tegemezi. Taarifa zaidi tuungane naye mwanahabari wetu.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye kuwa mradi huo umewekeza zaidi kwa vijana ambapo watapata fursa ya kupata ujuzi mbalimbali kutoka kwa sekta binafsi.
Kwa kifupi, mradi wote huu unalenga vijana. Yaani ni vijana, vijana, vijana ndio ambao wanalengwa kupata huo ujuzi, kwa sababu tatizo limeonekana ni kwamba tunao vijana wengi sana wako mtaani. Kwa nini hawapati ajira? Je, wanafundishwa nini huko university? Je, wana ujuzi ambao wanatoka nao university ambao hautakiwi huku? Ile mismatch ni kubwa mno. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia vijana katika sekta hizi za agriculture wanataka wawe na ujuzi upi? Je, wanataka ujuzi wa kutengeneza ma combine harvester kwa repair? Wanataka wawe ujuzi namna ya kutumia mbegu? Ni ujuzi gani hasa ambao wanaotaka? Kwa hiyo niseme tu kwamba huu mradi kwa kweli 90% ni kwa ajili ya vijana. Hata hiyo internship program ambayo inaanza ni vijana ambao wanatoka shule, ambao tunasema kwamba wakitoka shule tu waingie kwenye mafunzo.
Aidha, Bwana Simbeye ameongeza kuwa katika kutoa fursa ya mafunzo hayo wameanza na wadau mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii na kilimo.
Ambao wanakwenda kukaa kwenye makampuni kwa muda wa miezi 6, miezi 12, wajifunze, watoke na ujuzi ambao wanaotaka. Na tutawapa choice, wote unachotaka wewe kwenda ni popote pale. Na kizuri zaidi ambacho tumekipata kwenye internship program, sio lazima kwenda kwenye zile sekta sita. Unaweza kwenda sekta yoyote ile, hata kama kwenye mining. Unaenda kwenye kampuni ya mining kukaa labda Acacia kule, tutakulipia. Hata kama unakwenda kwenye sekta zingine ambazo haziko kwenye zile sita. Internship program ni ya ujumla wake. Except hizo mabaraza ya sekta, ndio tutadili na sekta na ujuzi kwenye sekta zile tu.
Pia Dr. Simbeye ametoa rai kwa waandishi wa habari kuutangazia umma hasa vijana ambao wamelengwa kwa 90% kupata ujuzi huo na kuwaasa wachangamkie fursa hizo.
Kwa hiyo nipende kusema kwamba ni mradi wa vijana, na vijana naomba wasikie haya tunazungumza, wachangamkie, wafanye follow up kwenye media kama hivi, waone mradi unaanza lini, wachangamkie fursa. Na kuna competition ambayo inakuja pia kwenye masuala ya TCU, watakuwa na voucher scheme ambayo watakuwa wanatoa wanafunzi best watapata hizo voucher. Kwa hiyo all in all is about.
Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.